Wewe ni nani? Hebu amka kwanza bwana.
Wewe nakwambia usimwamshe, twende nje tukaongee sasa hivi. Hivi wewe, mbona kila kitu unachokifanya unapenda kufanya vitu kwa makelele makelele tu? Yaani hapo ilikuwa ni kitendo cha wewe kutoka kuja hapa nje kunisikiliza naongea nini. Mbona kila kitu unapenda kupayuka, unapenda tu tubishane?
Unafikiri sina haki ya kuhoji chumbani kwangu yupo nani? Kwa hiyo mwanaume anapomhoji mke wake, huyu ni nani, hizo zinaitwa kelele. Au vipi?
Ni mgeni wangu.
Kwa hiyo mgeni wako anatakiwa kuja bila taarifa.
Jamani. Yaani kwa hiyo hata wageni wangu wanakuja pia natakiwa nikupe taarifa. Ndugu zangu kwa hiyo hawapaswi kuja kunitembelea eti?
Kwa hiyo mgeni wako anatakiwa kuja bila taarifa. Mimi naelewa vikao vyenu vya wanawake sasa hivi mnapambana sana. Jinsia inayoingiliwa iwe na nguvu kuliko jinsia inayoingiliwa. Na huo wote ni mfumo wa ushoga duniani. Hakuna vikao vya wanawake hamuelimishani namna ya kutuweka chini. Sasa toka lini shetani akapendezwa na mamlaka ya Mungu? Sasa kinachochanganya ndoa ni utawala na ufalme wa Mungu na ni maelekezo ya Mungu. Sasa kwa nini mnakubali kuingia kwenye ndoa tena kufuata matamko halali ya Mungu? Mnaingia kwenye ndoa matamko halali ya Mungu. Ndoa ni msingi wa Mungu. Mkishaingia kwenye ndoa mnakuja kwenye msingi wa shetani. Umenikosea, omba samahani.
Siwezi kusema samahani. Na kwa nini niseme samahani? Eh? Kipindi unanioa ulikataza ndugu zangu kwamba hawataki kuja hapa. Ndugu zangu wanakuja muda wowote na kwa wakati wowote. Sawa? Alafu huyu mimi sio ndugu ule wa mbalimbali, yani niseme mpaka nianze kupigia pigia simu nikusumbue. Huyu mimi ni dada yangu kabisa.
Anatakiwa kukaa holela hivyo chumbani. Shemeji nikija, kwa sababu sina taarifa, niangalie mali za shemeji yangu.
Hapo hata hajakaa uchi wala nini. Kavaa kawaida tu.
Yaani kama watoto wa 2000 wanasumbua, 3000 watakuwa.
Kwa hiyo unashindwa kusema samahani.
Niseme samahani kwa kipi hapo jamani? Kwa kipi hapo umecho unachotakiwa niseme samahani? Eh? Wewe ndio unatakiwa uniombe mimi samahani. Unajipigiza pigiza tu kelele tu, hauoni hata wageni. Eh? Ungemwamsha pale mgeni wangu. Haya, sema samahani. Niombe samahani.
Samahani.
Hivi una akili wewe? Yaani mgeni kuja kwako iwe tatizo? Yaani mgeni wetu sisi kufikia kwako iwe shida? Shida iko wapi wakati ameamua kufika kwenu?
Najiuliza niliwekaje ili nieleweke. Naona nimetumia nguvu nyingi alafu yani sijasomeka. Nimekuambia hivi, mimi sijamkataa mgeni. Ila mdogo wako anazidi kunichukulia poa. Ananiona mimi ni kaka poa. Dada mkubwa, big shemeji, mimi sio kaka poa, mimi rijali, okay? Kwa hiyo ninachomaanisha anatakiwa kujua yuko chini ya sheria. Hata hivyo bado mimi sihesabiki kama mwanaume mwenye sheria. Na ndio maana namuombaga tuishi kwa kuelewana. Yaani hiyo sasa ni 60 kwa 40. Ila yeye anataka awe 70, ananitukana kabisa. Nimesema hivi, tuna chumba kimoja na wewe ni dada mkubwa. Sasa hivi sigombani jambo la yeye kwa nini amekuja bila taarifa sijui nini. Mimi mkarimu. Nataka kujua kulala kwake kwa jioni. Kwamba umkarimu hata sebule yako aweze kupumzika, atakuwa anashinda kwangu, anakula kwangu, kwa sababu sisi tuna chumba kimoja, tuna chumba kimoja. Umeelewa?
Haijalishi mimi ni dada mkubwa au hata kama ningekuwa mdogo. Lakini yule mgeni ameamua kufanya chaguo kufikia kwenu. Kwa nini iwe kwangu? Kwani kwangu hajapaona? Kwako ndo sehemu ambayo amechagua kufikia. Kuna ubaya hapo?
Se. Ah! Hivi wewe uko vipi kichwani? Uko vipi kichwani? Ina maana wewe unielewi? Kuna kosa gani wewe kumkaribisha ndugu yako akalala sebuleni? Kuna kosa gani? Yaani ni kosa gani? Kwa hiyo tulale sisi watatu kwenye chumba kimoja, kitanda kimoja, wakati wewe una sebule unaweza kumpa tu. Ah, nimefanya makosa makubwa sana kuja kujielekeza kwako hili swala. Yaani kuja kukwambia mtu kama wewe. Nilisahau kama unaishi na mtoto mdogo, umemfanya mume wako mtoto wa miaka 12 ile.
Sasa ndo huyo mgeni ameamua kufikia kwako. Kuna ubaya gani? Kwa nini sasa mgeni amefanya chaguo la kufikia kwenu nyinyi, mumpige dana dana, mara nda, mara nda, mimi mnipasie kwa kichwa? Inawezekanaje hilo?
Mimi nimeona hapa nimeingia cha kike. Ndo maana unaishi na mtoto mdogo mwenye umri mdogo, mwanaume ambaye sio matured enough, wewe umemfanya kuwa mumeo. Nilijiuliza sana. Sasa sijui ningepeleka wapi tatizo langu la ndugu yako. Lakini we ni mpuuzi. Katoto kadogo ndo kanakupelekesha. Katoto kadogo ambako ungekazaa ndo kanakufunua. Katoto kadogo. Eh? Katoto kadogo kana we nchi nyinyi sio raia wa Tanzania nyinyi. Tanzania sisi hatuko hivyo. Oya, nimekosea kuwa raia wa kigeni, sikuuliza katika zile sheria za kuongoza. Oya, hameni kwenye nchi yetu.
Unasemaje wewe?
Hameni kwenye nchi yetu.
Nisubiri hapo hapo.
Kwani hiyo mimi sijui?
Habari yako?
Nzuri, karibu.
Asante. Sijawahi kukuona kabla.
Ni kweli kwa sababu ndoa yenu yenyewe ilikuwa ni ya watu wachache, kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kufahamu ukoo mzima.
Kwa hiyo umekuja kutuhani. Ndoa ilikuwa kimaskini, kwa watu wengi wanakuja kuhani baada ya tukio kuisha. Wewe ndio dada nani katika wale dada niliwaambiwa?
Mimi ni Kamira.
Kamira, karibu, nishawahi kupata sifa zako.
Nimekaribia shemeji.
Niliambiwa wewe unapenda sana kusafiri nje.
Hapana, sio sana.
Sio sana. Sawa, hiyo hiyo kidogo, lakini nilisikia unapenda sana kwendaga Cameroon. Cameroon kule umejenga mpanga, unataka kufanya biashara urafiki.
Biashara tu, si unajua binadamu tunapambana, tunahangaika huku na huku.
Kamira, kuna vitu vimetokea hapa. Ilikuwa ni haki yangu ya msingi kuhoji, kwa hiyo usijisikie vibaya. Unajua mwanaume anahoji kwa faida nyingi sana. Watu wengi huenda tu kwenye upande wa ubaya. Hawafikirii pia taarifa ni sehemu pia ya uzuri. Naweza kuwa nimekosea kimaadili yenu, ukaona mimi sio mkarimu. Kwa hiyo nisamehe.
Usijali, naelewa. Wewe kama mume una haki ya msingi kumhoji mke wako, mgeni anaingia na kutoka. Kwa hiyo nimechukulia tu kawaida.
Aheri yako wewe shemeji. Sawa. Huyu nilikuwa nampigia nimwachie maelekezo, maana nataka niende zangu kwenye mishemishe.
Simu yake alikuwa kaiacha. Alikuwa kaisahau.
Simu yake. Huyu ni mvivu, namwambiaga simu hiyo sio simu ya mezani, ni simu ya mkononi, kwa sababu kuna dharura kama hapa nitaka nimwachie maelekezo. Sasa hata nikisema ni namwachia hela popote bila maelekezo, acha tu nikuachie wewe mwenyewe maelekezo, sababu hata nikimtumia message yani bado simu ipo ndani. Umeona? Atamwambia apike chakula ambacho dada yake anakipenda.
Asante shemeji, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana kiukweli, akuzidishie na ulipopunguza akuongezee. Shemeji. Shemeji.
Sawa, utamwambia kama nimeenda kwenye mishe. Sio kawia sana.
Haya, Basi kazi njema.
Haya.
Baby.
Yaani baby wewe acha tu.
Mbona tena unalia, shida nini? Mbona mimi sikuelewi elewi hivi?
Amekuja mshenzi mmoja hapa, mwana haramu asijulikana hata anapotokea. Amenitukana matusi, amenisema eti mimi naishi na wewe mtoto mdogo na miaka 12.
Amekosea ya kwanza kabisa kuniita mimi mtoto, kwanza amekosea kweli. Yaani kwanza mke wangu baby keto mweni nonene ni mdogo kwangu. Sasa unaruhusu jana niita mimi mdogo, eh?
Kwa sababu hajui, mimi ndo najua kama wewe.
Eti. Ehe. Yaani shida ni nini kwanza hadi kufika hapa nyumbani anaanza kukuuliza mke wangu kweli? Mimi hata siku moja sijawahi kukuuliza, eh? Hapo anakutoa machozi kweli au anakudai au mimi ananidai labda. Si unajua mke wangu hii hali baba, yani nose twaiko pama akino tweba no kweba kine labda anakudai. Kwanza ni nani? Niambie mke wangu ni nani?
Huyo ni Raji. Na sio tu kunisema, sio tu kunitukana. Kuna kitu kingine amenifanya.
Yeye bakoshe mwe. Raji tu huyu unaoelewa mimi ndo anakuja hapa nyumbani kuamsha vurugu tu, eh? Anaanza kuuliza mke wangu tu. Yaani ametoka kule kwake anakuja hadi kitu gani amekufanya? Hebu niambie mke wangu. Kumbe ananichokoza kabisa. Amekufanya kitu gani? Hebu niambie. Mbona unashindwa kuongea? Kitu gani kingine kilichotendeka kabisa? Kumbe Raji ananizoea zoea tu eti anatoka kule kwake anakuja kwangu kuuliza baby wangu kabisa kweli. Sasa mimi nitamalizana naye. Yaani haiwezekani wako kutoe machozi, anashindwa kumtoa mke wake kule machozi anakuja kumtolea mke wangu mimi. Kweli?
Yaani kichoniuma zaidi kuniambia mimi naishi na wewe mdogo, mdogo wakati mimi mwenyewe tunaishi maisha yanaenda.
Ni wayoma, nani angekuwa anajua kwamba mimi ni mkubwa? Yaani mimi ni chuma, yaani mimi ni nondo.
Ndio hivyo tu ajue, mimi ndo nakujua mpenzi wangu kama wewe mkubwa.
Kwanza mimi napenda unavyotabasamu, ule ni marakete bakoshe mwamwani koyo.
Sasa mpenzi wangu kama wewe haujakubali, yani mimi mwenyewe nahakikisha sikubali. Yani nitadili naye. Wewe utadili naye kimpango wako na mimi nitadili naye kimpango wangu.
Hilo limeisha. Yaani kama kumalizana naye basi utakuta mimi shamgawana gawana tu utafika malizia kweli sisi.
Oh, wifi. Karibu. Naona umekuja bila taarifa. Nilikuwa uani kidogo.
Koma wewe. Mimi siwezi kuwa wifi yako. Na haiji kutokea mimi nikawa wifi yako wewe. Alafu mimi sijaja hapa kama wifi yako. Nimekuja hapa kama dada yake mtu. Sawa? Mimi sipo kutafuta uwifi wala unini kwako wala undugu wa aina yoyote. Nisikilize kwa makini. Mdogo wangu ambaye wewe ndo unamchezea ana ndoto zake azitimize, ana mambo yake ya msingi ayafanye. Sawa? Na ana malengo yake muhimu hapa duniani ya yeye kuwepo ya kuyafanya, anayo yule. Usimuone vile vile ni mdogo, lakini vitu ambavyo anavifikiria ni vikubwa. Sasa wewe upo kwa yule mdogo wangu kwa ajili ya kumharibu. Sasa dada, tafadhali, tafadhali, na hii ni mara yangu ya pili kuja hapa. Nikija mara ya tatu, sio mimi unayeniona hapa.
Kwanza shika adabu yako. Kumbuka unavyoongea hapo upo kwangu na unavyokuja kwangu, kuja kwa heshima na taazima. Kuhusu mdogo wako, mdogo wako mimi ndo chaguo langu, na yeye pia mimi ndo chaguo lake, kwa sababu amezunguka mtaani kwa miaka mingi sana. Hawa ndoto zake hakuwaona zaidi yangu, sijui unanielewa? Kwa hiyo hapa ndo ameona sehemu sahihi ambapo anaweza kupata raha zake, anaweza akapata mambo yake na mambo mengine yote ya kijamii yakaendelea. Unahisi huko wengine hakuwaona?
Sikia nikwambie, hata kama ningekuwa nipo kwenye jaribio la kukujaribu au kujaribu akili yako, tayari nimeshakupata wewe ni mpumbavu. Huwezi kumwambia mtu ambaye unaona kabisa anaweza kuwa wifi yako ukamwambia eti shika adabu yako. Ulishawahi kuona wapi? Kumbe wewe vile nilivyokuona na mpaka akili yako ilivyo ndivyo. Sasa mdogo wangu hakuhusu. Sawa?
Hakuhusu. Na kama ukitaka kuanzisha bifu usiloliweza, basi ni hapo. Yaani koma kwa na mdogo wangu. Nimeshakwambia hii ni mara ya mwisho, nikija mara ya tatu sio mimi. Elewa?
Ipo hivi. Yaani kwa upande wangu mimi, katika maisha yangu mimi, kuna vitu ambavyo nimejiwekea. Mgeni anavyokuja ndivyo ninavyompokea. Alafu nikuulize kitu kimoja. Unavyoniambia mimi sina umri wake, mimi sio umri wa kwake yeye, siendani na yeye. Kwani yeye mwenyewe haoni? Yeye haoni? Labda nikujulishe tu au nikupe taarifa au nikukumbushe. Umri ni namba tu. Sijui unanielewa? Yeye kama wewe unamwona mdogo ni wewe. Mimi kwangu mkubwa.
Sasa tutaona.
Sawa. Tutaona.
Ni mara ngapi nimekuambia habari ya simu? Kwamba hiyo sio simu ya ukutani wala ya mezani, ni simu ya mkononi. Kwa nini unafanya hivyo?
Mimi sitaki bwana masheria yako. Yaani wewe kila kitu ni sheria, kila kitu ni sheria. Aya, nishaiacha sasa ndani vipi sasa?
Ah. Mbona umekuwa moto kiasi hicho? Nakuuliza swali la kiungwana unatengeneza ugomvi. Kwani tunagombana barabarani? Kuna matangazo yapi hapa barabarani? Simu ile nimekuelekeza, ile simu ni ya mkononi. Mtu anaweza kuwa na shida ya msingi akapata dharura. Kwani shida nini hapo?
Unakela. Yaani kila kitu kwani lazima uongeongee? Haya, simu yangu pia ni unanipangia. Mimi ndo mwenye ile simu na mimi ndo nina mamlaka nayo. Niweke ndani, kitandani, chini, kokote. Sio wewe.
Ah. Sawa. Nimetoka kwa ndugu yako kwa ajili ya kuangalia mazingira fulani hivi ya dada mkubwa kupata usingizi katika mazingira salama. Alichonijibu ndugu yako kwa kweli. Da.
Aliyekutuma uende kwa ndugu yangu ni nani? Aliyekuagiza ni nani? Alafu mbona unapenda sana kujichukulia sheria mkononi? Eh? Ulinishirikisha kipindi unaenda? Sikiliza, naomba nikukumbushe. Yule ni ndugu yangu mimi. Na mimi ndo mwenye kupanga. Niende nikamwombee kule nafasi au abaki pale pale. Kwani umesikia pale ndani hamna sehemu ya yule kulala? Eh?
Kwa hiyo historia ya maisha inasema mwanamke wa sasa hivi anafanya bila kushirikisha, lakini mwanaume ndo lazima ashirikishe. Umeona inavyouma bila kushirikisha, eh? Lakini hata hivyo sio tatizo, kwa sababu yule mgeni ni wa kwetu wote. Kwani wa kwako peke yako? Na yule ndugu yako wewe ni ndugu yetu yote, si nimekuoa, si ndugu yetu wote? Changamoto iko wapi hapa? Tutalala kwenye chumba kimoja, ndio maana nilienda kuomba, lakini ndugu yako mwenda wazimu.
Yule ni ndugu yangu. Alafu mimi ni mkeo. Sawa eh? Ni umenioa. Na uwezo wa kuleta ndugu yangu yoyote muda wowote mule ndani. Sijui unanielewa vizuri. Kingine naomba nikukumbushe. Iwe mwanzo na mwisho kutoa hiyo miguu yako kwenda kwa ndugu zangu bila kunitaarifu.
Wewe mwanamke usinipande kichwani. Mimi kichwa changu hakibebi chochote kile. Yaani hakuna sehemu ya kuwekea tanzi. Yaani hata nzi kwenye kichwa changu hawezi kukaa, yani haenei. Nisikilize, ubongo wangu una kazi ya kufanya vitu vingine tu, sio kupigizana kelele na wewe. Usilete shida. Kile ni chumba kimoja. Chumba kimoja na ndugu yako nimesikia anasema yupo yupo. Naona hamjanishirikisha. Hamjanishirikisha. Habari ya kuwepo kuwepo. Oh, oya, oya. Oya. Oya, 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 mimi nikichange mwanangu na kuwa mbadi. Oya. Oya mwanangu, oya. Wewe usinichukulie mimi, oya, mimi sio fala ujue.
Yaani sio yupo yupo tu. Yaani yupo yupo sana.